Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah. Mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea, ambapo bwana inasemekana kwamba kama unavyofahamu ni kwamba WCB bwana pale Wasafi kumekuwepo kuna shutuma nyingi sana ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara na zilikuwa zinazungumzia issue nzima ya wasanii wa pale kuiga baadhi ya vitu. Sana sana tumeona kwamba vile wakina Rayvanny wamekuwa wakishutumiwa kwamba wanamkopi sana. Wakina Rayvanny bwana alikuwa anashutumiwa sana wanakopi ngoma za watu kama vile Motibana na nyingine kibao kutoka Nigeria. Diamond pia amekuwa katika shutuma hizo mara nyingi zaidi kwamba amekuwa akikopi ngoma za mbele kule kama vile kuna ngoma za mbele na pia vile vile kuna ngoma nyingi sana za Nigeria ambazo zinashabihiana kabisa na ngoma za Diamond Platnumz. Lakini ukiachana na hilo sasa, Diamond pia ameshutumiwa kwamba alikuwa anakopi baadhi ya vitu, moves ambazo anazifanya Harmonize kama kwenye mapozi ya picha na vitu vingine kibao ambavyo nimeshavizungumzia sana zaidi ya mara tatu katika channel yetu. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu utakuwa unafahamu kwamba pia kuna baadhi ya vitu ambavyo Diamond alikuwa anamkopi Harmonize katika movement ambazo alizokuwa anazifanya. Sasa this time around ni kwamba kuna wasanii wengine ambao wako chini pia ya lebo hiyo hiyo ya Wasafi na wenyewe pia bwana wameingia katika shutuma hizo za kukopi kazi za wasanii wenzao. This time around bwana ni kwamba huyu hapa si mwingine bali ni Mbosso pamoja na Zuchu. Mbosso na Zuchu bwana wameachia ngoma hivi karibuni. Na ngoma ambayo imeachiwa na Mbosso pamoja na Zuchu tunaifahamu, yani watu wengi sana tunaifahamu. Ni moja kati ya ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni na ni ngoma ambayo ilitoka siku moja na pamoja na album ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Yani siku ambayo Harmonize ameachia album yake ilikuwa ni tarehe 5 Novemba, ndio siku hiyo hiyo, yani tarehe hiyo hiyo tarehe 5 Novemba na yenyewe pia Zuchu na Mbosso wakaachia ngoma yao. Sasa baada ya hayo yote kutokea, ngoma imepokelewa vizuri kwa upande wa YouTube bwana, imeshafikisha streams, imeshafikisha views milioni 1, lakini huku bwana Instagram ni kwamba mambo au hali ya hewa imechafuka baada ya moja kati ya wasanii kutoka pande za 254, nazungumzia Kenya, huyu hapa si mwingine bali ni Otile Brown. Otile Brown bwana amekuja na amekasirika kutokana na hii issue ya huu wimbo. Amedai kwamba wimbo huu bwana wamemkopi. Wamemkopi nini? Kitu ambacho wamemkopi bwana, ambacho Otile Brown amelalamika ni kwamba wamekopi melody. Yani melody ni vile the way wimbo ulivyokuwa unaimbwa na wenyewe pia wameimba hivyo hivyo, wamebadilisha tu baadhi ya maneno. So hiki kitu bwana kimemkera sana Otile Brown na ameamua afunguke hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweka posti pale, ameandika kwamba ameweka posti ya wimbo alafu akaandika kwamba of course yeah, ukipita katika page ya Instagram sasa hivi hapa ya Otile Brown ameshaitoa, ilikuwa kama vile ni posti ya muda, yani haikuwa permanent post, ameiposti kwa muda and then sasa hivi naona ameitoa. Lakini kitu ambacho ameandika bwana Otile Brown ni kwamba punguzeni mazoea basi. Hiyo melody, hiyo ni melody nzima ya Baby Love. If you want, if you know you know. Mna bahati sana utoto, anasema kwamba mna bahati sina utoto na roho mbaya. Anyways, akaweka pale emoji ya love. So kitu ambacho amekifanya Otile Brown bwana ni kwamba amecomplain kwamba ile ngoma, yeye ana ngoma yake inayofahamika kwa jina la Baby Love ambayo alimwimbiaga mpenzi wake Vera Sidika way back. Sasa melody ambazo zimetumika katika ule wimbo wake wa Baby Love ndio the same melody ambazo zimetumika pia katika wimbo huu hapa wa Mbosso pamoja na Zuchu. So nimesikiliza hizi ngoma mbili, kweli zinashabihiana kwenye upande wa melody 100%, na hii sio mara ya kwanza kuona, lakini yeye mwenyewe amedai kwamba hana utoto, kwa hiyo kama vile ameflash, yani amewasamea, lakini ameamua tu aweke I address hiyo issue kupitia ukurasa wake wa Instagram. So of course kama unavyofahamu bwana, hapa Bongo watu hawaachi vitu vipite low key, wamepita nayo hii na imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana siku hii ya leo huko mitandaoni. Ukipita Instagram bwana, utakutana na hizo post ambazo zinazungumzia hii issue kwamba madai ya msanii Otile Brown kuibiwa melody kwenye wimbo wa Mbosso. Msanii Otile Brown, kuna page hapa imeandika hivi kwamba msanii wa Otile Brown kutoka 254 nchini Kenya amedai kwamba amechukuliwa au ameibiwa melody zake za wimbo wa Baby Love na kutumika kwenye wimbo mpya wa Mbosso na Zuchu uitwao For Your Love.
Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Otile Brown ameshare taarifa hiyo kwa kuposti video ya nyimbo ya wimbo wa Mbosso na Zuchu, kisha akaandika ujumbe uliosomeka kama nilivyosema hapo awali. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen kwa upande wa hii issue ya Otile Brown pamoja na Zuchu na Mbosso. Lakini all in all ni kama vile amewapa promotion na yeye pia amejiboost promotion kwa upande huu hapa wa Tanzania. So baada ya hizo posti kusambaa bwana, ni kwamba ameposti sehemu nyingi. Yaani hiyo ni moja kati ya posti ambazo zimesambaa sehemu nyingi sana katika page nyingi sana za habari hapa Tanzania. Ukipita bwana utakutana nayo. Kwa mfano hapo Udaku Trending yeye pia ameandika hivyo. Alafu watu sasa huko wamekuja kuweka maoni yao. Kama huyu hapa anaitwa Konde Afrika amesema kwamba bwana kimeumana huko. Amesema kwamba bwana kimeumana huko, mbona hacheki, mbona haongei, ukorofi. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anaitwa, mtu mwingine hapa amesema bwana mbona haziendani, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema nilijua lazima waseme hata haziendani, sema hiyo lebo ni mzabibu uliojaa matunda na ndio maana unapigwa mawe, hajawahi kukosea. Kuna mtu mwingine akaja akasema kwamba WCB jamani wamezidi ka, ameandika hivyo. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa ya Nikki mwenyewe pia ameweka hiyo caption na chini pale ameweka hiyo post afu chini akaweka caption ambayo inasomeka kwamba kamata mwizi. Sasa kuna mtu mwingine amesema bwana mbona hiyo post hiyo Otile Brown ameifuta. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Boy Mike amesema kwamba bwana kwa nini audio kasema paka aone video imetoka ndo alalamike? Yaani wameuliza hivyo kwamba huyo Otile Brown kama aliiona kwamba ameibiwa melody na tunajua kabisa kwamba ilitangulia audio, lakini leo hii bwana ndio imekuja video imeachiwa. Sasa kwa nini mpaka amesubiria video and then ndo ameanza kulalamika? So we never know nini hasa kimemkuta mpaka ameamua kulalamika kipindi video tayari ishaachiwa. Marcus Linus amesema kwamba bwana hatubishanagi na watoto wadogo kama Otile anataka kuichukia Tanzania aendelee, hatujui WCB vizuri. So hayo ndiyo maneno ambayo watu bwana wameamua kuja kuyazungumza baada ya posti hizo kusambaa. Hayo ni baadhi ya maoni. So hii bwana ni shutuma nyingine tena kutoka Kenya. This time wameamua waseme ukweli. Huyu hapa ni msanii wa kule Kenya ambaye ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana pande hizo, akidai kwamba melody za wimbo wake ambao unafahamika kwa jina la Baby Love zimetumika katika wimbo wa For Your Love wa Mbosso ambao amemshirikisha Zuchu. Umetoka hivi karibuni tu, umetoka mnamo tarehe 5 Novemba, na leo baada ya leo ndio imetoka video, kwa sababu tarehe 5 Novemba ilitoka audio, ambayo audio hiyo bwana imepokelewa vizuri tu, imefikisha views milioni 1 tayari kwa ndani ya siku 3, and then leo ameachia video na of course video nadhani ndio imemfikia msanii huyu kutoka Kenya, ameamua azungumze hayo aliyoyaweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa ukiwa kama mdau, wewe sijui unazungumziaje hili swala, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.